Mwenyekiti wa Baraza la Ushauri wa Kiislamu wa Kitaifa KEMNAC, Sheikh Juma Ngao ametishia kuishtaki tume ya kuajiri walimu kwa kukosa kuwa na usawa katika kuandika walimu wa masomo wa dini kama vile IRE, akimtaka waziri wa elimu Ezekiel Machogu kuingilia kati swala hilo. Sheikh Ngao alisema hayo leo kwenye ibada ya siku ya pili na ya mwisho katika kuadhimisha siku ya Eid ul-Adha mjini Mombasa. Mwanahabari wetu ukanda wa Pwani Hemed Abdallah ametuandalia taarifa hiyo.
وعلى أزواج سيدنا محمد.
Baadhi ya waumini wa Kiislamu wameadhimisha ibada ya Eidul Adha hii leo. Ni ibada ya Eid katika uwanja wa Ronald Ngala, kaunti ya Mombasa, iliyohudhuriwa na mamia ya waumini akiwemo Gavana Abdul Swamad Sharif Nasir.
الله أكبر.
Wale ambao kwamba wenye kuhitaji. Kwa hivyo huu ni wakati wa sote kuweza kuwa kitu kimoja na kusaidiana, na panapo majaliwa, nina imani ya kuwa mambo yataenda kunyoka.
Wimbi la maudhui liligeuza mkondo wake pale mwenyekiti wa Baraza la Kitaifa la Ushauri wa Kiislamu KEMNAC, Sheikh Juma Ngao aliporusha makombora ya onyo kali dhidi ya tume ya kuajiri walimu kwa madai ya kuwanyima nafasi za kazi walimu wa masomo ya dini shuleni.
TSC imeendelea kuwabagua walimu wa IRE katika ajira. Inapoajiri walimu 500 wa CRE, Waislamu huajiriwa 10. Sasa kuna uhaba wa walimu wa IRE katika shule za public kote nchini Kenya. Tunatoa last warning. Kama TSC hamtasikia, KEMNAC na mashirika mengi watakwenda kuwashtaki.
Aidha, amemtaka waziri wa ulinzi wa kitaifa Aden Duale kutoingilia taratibu za kumteua kadhi mkuu humu nchini.
Mbona iwe hivi? Sisi tunataka interview zifanywe, Muislamu atakayeshinda kwa usomi wake awe chief kadhi. Hii ndiyo msimamo wa KEMNAC. Kwa hivyo mambo ya kuimpose chief kadhi, Mheshimiwa Waziri, acha. Na kama huwa sikuogopi. Maana ni waziri Muislamu ndio kama kawaida. Acha kuimpose mambo kwa Waislamu.
Sheikh Juma Ngao ameitaka tume husika ya uteuzi wa kadhi mkuu wa Kenya kufanya mchujo na upekuzi paruanja, wanaopigania nafasi hiyo watahitajika kusailiwa.
Jiite politician leader, si Muslim leader. Kwa hivyo mambo ya chief kadhi, interview zifanywe, achaguliwe mtu atakayeshinda by merit and qualifications. Don't impose a chief kadhi kwa Waislamu wa Kenya.
Hemed Abdallah, NTV, kaunti ya Mombasa.